Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Tunawakaribisha kwa kipindi kingine tena ambacho tunaendelea na shuhuda mbalimbali, mafundisho, neno la Mungu, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Tumekuwa tukijifunza tukikutana hapa pia wakati fulani kwa ajili ya mafundisho, neno la Mungu, maombi na maombezi na watu wenye machangamoto mbalimbali. Lakini leo kama mnafahamu kwa majina naitwa Mwinjilisti Steven Majaliwa kutokea Tanzania hapa hapa. Kama ilivyo ada, jana nilikuwa kwenye ziara ya maombi kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania. Tulikuwa na kongamano kubwa kabisa ambalo limefanyika kila mkoa kwenye timu moja ya kuombea uchaguzi na taifa ambayo inaitwa TIKU. Ni timu ya kuombea uchaguzi na taifa. Sasa tulikuwa hapa mkoani Bariadi, mkoa wa Bariadi hapa Simiyu. Ni mkoa mpya kabisa ambao mmekuwa mkisikia ya kwamba kuna Gambosh. Katika mkoa huu wa Simiyu kuna wilaya moja inaitwa Bariadi. Hapo ndo panapatikana Gambosh, kama wale ambao mmefuatilia mpaka maigizo mbalimbali yametengenezwa ya Gambosh. Na kikweli Gambosh ipo hapa karibu kabisa. Ukitembea tu kilomita kadhaa hapa ndio unakutana na Gambosh. Hapa inasemekana kwamba ndio kuna chimbuko la uchawi na kuna lango la kuzimu. Lango la Freemason, wanakujaga wanaenda kuzimu maeneo haya. Na sasa wakati tumemaliza kongamano jana, nilikuwa nimepita maeneo fulani kwa mchungaji rafiki yangu sana, mama yangu mpenzi. Nikawa nimepita namsalimia. Sasa nikakutana na, akaniambia kuna binti pia ameletwa hapa kwa ajili ya kuombewa na changamoto fulani, amefungwa na nguvu za giza na mapepo na nini. Sasa pia nilipopita hapa kwa ajili ya huduma, tuna ibada pia ambayo itafanyika siku ya leo, siku ya Jumapili, na nipo kwa ajili ya kuhudumu pia. Sasa wakati tunafika hapa, akasema basi ngoja tuendelee kumsaidia huyu binti kwa ajili ya kumwombea. Sasa kabla ya kuendelea, ninatamani sana tupate historia yake. Utajifunza mambo mengi. Nafikiri watu wengi tumekuwa tukizungumza na tukihubiri huko, tukiwaambia watu Biblia haijawahi kuficha, haijawahi kusema uongo. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo 13 utakutana na historia moja ambayo inazungumzwa juu ya habari ya Freemason na chapa ya mnyama namba 666. Sasa leo ndio utajionea kwamba hiyo chapa ni halisi na ipo na inatenda kazi, na watu wapo waliopigwa chapa. Sasa binti hapa ana chapa ya mnyama, alikuwa amepigwa chapa kabisa na inaonekana live, baadaye tutakuonesha. Naomba ukae tayari kwa ajili sasa ya kusikiliza ushuhuda huu. Ni ushuhuda mzito sana ambao utawasaidia watu na kuwafungua watu wengi ambao wamefungwa na nguvu za giza. Mpaka unapomwona hapa amefunguliwa. Jana ndo ameweza kufunguliwa kwa neema ya Mungu. Kwa kweli tumemwona Mungu. Baada ya kufika na hapa kwa mchungaji, alikuwa anachukuliwa, anapelekwa kuzimu, anakula nyama za watu, lakini pia anatembea kwa ishara ya nyoka, anaenda mpaka kuzimu. Mara ya kwanza alikutana namna gani na alikutana na aliunganishwa kuzimu kwa namna gani, atazungumza. Atazungumza namna alivyokutana na huyo mwanamke akamuunganisha kuzimu, akaanza kuwa anatembea naye, akawa anatembea naye, anapelekwa kuzimu usiku, anakuja anachukuliwa kichawi, anapelekwa kuzimu, anakula nyama za watu, damu za watu na vitu vingine vingi sana, na amewahi kuua watu wawili. Atazungumza hapa yale yote yaliyomkuta. Karibu sana hapa. Karibu sana dada. Unaitwa nani? Angalia tu hapa mbele, usiogope. Unaitwa nani?
Jina naitwa Anastasia Richard John.
Ongeza sauti.
Anastasia Richard John.
Kwa majina anaitwa Anastasia Richard John. Ndio, umetokea wapi?
Tokea Simiyu.
Hapa hapa Simiyu. Mkoa wa Bariadi. Na ni wilaya ya Bariadi. Hapa hapa.
Ila ni mzaliwa Kagera.
Mzaliwa Kagera. Na hapa ulikujaje Bariadi? Wewe kama mzaliwa Kagera. Wazazi wako wako Kagera? Wako Kagera. Okay. Lakini kwa sasa uko Bariadi. Okay. Unaweza ukatuambia historia na umeniambia kwamba wewe ni mwanafunzi na tukio hili lilikutokea mwaka gani?
2023.
Ongeza sauti kidogo. Samahani wapenzi watazamaji, bahati mbaya sikutembea na microphone kwa ajili ya kunasa sauti. Sasa na sauti ya mkini ikawa iko chini sana. Naomba mtatuwia radhi ila uwe makini kwa ajili ya kusikiliza. Karibu sana.
Umesema tukio lilikutokea mara ya kwanza unakutana na yule mwanamke njiani ukiwa unaelekea shuleni mwaka gani?
2023.
2023. Ilikuwaje yule mwanamke, yani ilikuwaje kwanza mwanzo kabisa?
Mwanzo nilikuwa naenda kawaida shuleni, ila nilipofika mwezi wa 8 nikawa naona mabadiliko mabadiliko tu kwenye ile njia.
Njia ambayo ulikuwa unapita kwenda shuleni. Ndio?
Ilipofika mwezi wa 9, ile tarehe ya za mwanzoni mwanzoni, ndio nitembee shuleni, niende shuleni, nikakutana na mdada.
Ndio.
Mdada amevaa mavazi meupe kama vile Muislamu, kama wanaovaa Waislamu.
Kama unavyovaa Waislamu. Amevaa mavazi meupe mwili mzima.
Mwili mzima.
Unakutana naye njiani asubuhi. Aha.
Kisha nakutana naye hivyo hivyo. Sasa mimi nikajua labda ni mtu wa kawaida, nikamsalimia haitikii, msalimia midomo mitatu haitikii, ananiangalia tu anacheka. Nikaenda
Wewe unadhani ni binadamu tu wa kawaida kama binadamu wengine. Aha.
Na ile siku ya pita nikaenda hivyo hivyo. Na mimi sasa siku nikasema mbona hii njia kabla imeshtukizia kila mtu, kila siku namkuta huyu mdada jana na leo. Nikarudi nyumbani nikamuuliza bibi, ile njia ina ubaya, ile njia tunayopita ni mbaya? Akasema mimi sijui, kama ni mbaya badilisha ile ni njia, wewe unapita pita njia kwa mkuu wa mkoa huko. Na ile njia sawa nilipita, lakini haikuniridhisha pia, naikutana na ule ule mdada.
Yaani kila ukipita ile njia unakutana na yule dada. Ukibadilisha njia unakutana naye tena. Aha.
Kwa mimi nikaona haina budi sasa nirudi tu kwenye ile njia yangu, maana hii njia itanichelewesha kwenda shule, nirudi tu kwenye ile njia yangu na nawahi shule.
Hapo ukiwa form ngapi?
Kwa form 1.
Hapo ukiwa form 1, 2023. Aha.
Hivyo hivyo nikaendelea kuwa nakutana naye yule mdada. Kipindi cha hivyo hivyo mwezi nikaingia form 2, wa 9, wa 10, hivyo hivyo wa 10, wa 11, wa 12. Yule mdada ndo akawa anakuja na nyumbani kabisa, kama siku kama wazazi hawapo pale nyumbani wameondoka, mimi nibaki peke yangu, anakuja.
Anafika mpaka nyumbani.
Nikitoa naosha vyombo.
Amevaa vile vile.
Naamka asubuhi, wenzangu bibi labda wameenda shamba. Mimi nabaki labda ndani natandika vitanda. Naweza nikashangaa tu kitu kinatoa vyombo huko nje, vyote vinatolewa nje. Ila wewe ukione, lakini naona tu vyombo, mabeseni ya vyombo yametolewa nje.
Yaani yanatoka ndani yanapelekwa nje. Aha. Yaani unayaona kabisa yanaenda.
Anaenda.
Yaani vyombo vinaenda nje.
Vinaenda nje ila simuoni mtu.
Vinatembea. Eh? Vinaenda nje. Aha.
Sasa mimi nikasema kwa nini vyombo vinatoka leo nje, kuna maajabu gani? Nikaenda vikuta viko pale nje, maji yameandaliwa, kila kitu.
Aha.
Nikasema hii vyombo vimeshaandaliwa ni vioshe. Nani aliyevitoa huyu? Ngoja nivioshe niviingize ndani. Nikaanza kuviosha. Ile ninavyoosha, nikidikaka kwenye chombo cha kusuuzia, nasikia tu kitu kingine kinasuuza kinaweka kwenye beseni jingine.
Eh.
Alafu kile kitu hakionekani.
Yaani vyombo wewe wakati unavisuuza, unaviosha, ukimaliza kuosha unaweka kwenye beseni la kusuuzia. Unakuta vile vyombo vya beseni la kusuuzia vimehamishwa, vimeshasuuzwa, vimewekwa kwenye beseni lingine. Ehe.
Nikimaliza hiyo kazi, kwenye kuingiza ndani wanaviingiza wenyewe tena. Na ukitaka kushika kama vile nguvu inakukataza uvishike vile vyombo. Vinaanza kuingizwa ndani. Kama ni deki, utashangaa tu ufagio tunapita wenyewe, unaanza kudeki wenyewe ufagio ndani.
Una deki. Sawa.
Sasa mimi sikuendelea na ile hali, lakini kwenye kupika nilikuwa napika mimi mwenyewe, hamna mtu ambaye alikuwa ananisaidia.
Sawa.
Niliendelea hivyo wa 11, wa 12 hivyo hivyo. Mwezi wa yule mdada.
Yule mwanamke anakutokea. Ila amevaa ushungi.
Amevaa ushungi ila lakini alikuwa na chapa ya 666.
Amevaa ushungi na nguo nyeupe. Anachapa 666.
Ilikuwa bila uso.
Kwenye paji la uso. Hapa kwenye paji la uso. Anachapa 666. Yaani ukimwangalia hivi unaiona 666.
666.
Okay. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia kisa hiki. Kuwa makini sana. Na tutakuonesha hiyo chapa kwa sababu ilifika wakati akaja akapigwa kabisa hiyo chapa. Akapigwa kwenye kipaji cha uso wake, lakini pia akapigwa kwenye mkono wake. Tutakuja tuona hapa kwenye mkono wa kulia. Lakini hata hivyo imeanza kufutika baada ya maombi. Ame, karibu sana, tuendelee. Ndio. Aha.
Tuliendelea hivyo hivyo, nimeingia form 2 kidato cha pili mwezi wa kwanza. Hivyo hivyo baadaye sasa ndo kuna kitu walikuwa wameniwekea kwenye nguo. Ile nguo alifika yule mdada akachukua.
Kitu gani?
Akachukua nguo. Kuna kitu kama kina rangi cha blue, na rangi ya blue imefungwa vifundo.
Ah, mwanzo ulisema ulikutana na yule dada ndo akakuvisha.
Alinivisha kipindi nakutana naye, sikuwa bado sasa hajanivisha pale kile kipindi. Ile nguo ilifungwa kabla ya kunivisha. Hivyo na kesho yake tena shule, muda nikakutana naye akaanza kunizuia njiani kupita.
Anakuzuia kupita.
Ananipita, nikasema, "Eh, huyu nani bwana unanizuia wewe?" Anasema, "Wewe nyamaza," ananizuia. Baadaye mkono wangu wa kushoto akaushika ndo akanivalisha kile kitambaa, akanifunga. Kikakaza kabisa, yani kilikaza mkono.
Yaani akakufunga hicho kitambaa alikuwa amekishika mkononi.
Baadaye kwenye Akanifunga kwa lazima, mkono kamaliza nguvu.
Ukamaliza nguvu.
Akanifunga kabisa, nikafunga kabisa. Yaani kama vile unachana mwili, unachana mkono, unachana, kinachana kabisa.
Hicho kitambaa
Ndio kija kikapotelea kwenye mkono.
kikapotelea kwenye mwili. Wakati huo sasa unajitambua au ulikuwa kama umefungwa ufahamu fulani?
Nika vile kama nimefungwa, nilikuwa sielewi. Maana naelekea shuleni.
Hapo ni asubuhi unaelekea shule. Na unasema kuna kipindi ulikuwa unachelewa shule, yani wakati fulani walimu wanakuchapa, kumbe ni kwa sababu ulikuwa unakutana na huyo dada.
Nilikuwa nachelewa shuleni muda mwingine. Hivyo hivyo, lakini walimu sikutaka kuwaambia. Maana ningewaambia wangesema na wadanganya.
Yeah.
Lakini kuna kipindi kabisa nikasema haiwezekani, bwana nyumbani bibi anasema hajui. Nikaenda shuleni nikaripoti, nikaenda kwa madam nikamwambia, madam nakutana na vitu hivi njiani. Madam akasema, kama unasema hivi badilisha njia. Labda wache unaamka nini asubuhi.
Sawa.
Akasema madam naye sikuona kama atazidi kunifuatilia. Hakuniuliza mara ya pili. Akasema haiwezekani. Nikaenda kwa second master, mkuu msaidizi wa shule. Nikaenda kumuelezea yote, akaniambiaje, uwe na macho gani ya kuona vitu hivyo? Sasa mimi ninaviona kabisa. Na nembo yao unaiona, lakini sikutaka kumwambia ni namba gani ambayo unaiona.
Ile 666.
Baadaye mkuu msaidizi akanikatia kibali. Hicho kibali ananiambia shuleni ndio nyumbani uondoke saa 12:20. Hapo shuleni unatakiwa ufike saa 1:20. Nikasema haya, kwenda tuma lisali moja.
Sawa.
Nikakubaliana na hilo ombi, nikakaa nayo kile kibali. Kile kibali nikaona kabisa hakinisaidia, maana hata kama nikiamka saa 12:20 nakutana yule yule mdada.
Kila siku.
Kila siku.
Njiani.
Ndio, niko form 2 hapo Barabarani.
Barabarani.
Baadaye nikasema haiwezekani. Ndio nyumbani nikaanza kupambana, bibi nipelekeni kambi, nipelekeni kambi, nalilia tu.
Ukae tu kambini.
Nikabi nipelekeni kambi, nipelekeni kambi. Bibi akasema mimi tu sawa tutakupeleka, lakini mimi sasa bibi mimi nipelekeni kambi, ninamaanisha kusema mnipeleke kambi. Bibi hakujali. Hata kunipeleka kambi nikasema haya kama hamtaki basi niacheni tu nitembee kwa miguu, maana mimi nishaambiwa vitu ninavyokutana navyo yaani sijavipenda. Hivyo hivyo akazidi yani hadi nakasirika, wananunia, wanasema nimewakasirikia, lakini mimi najua na ambacho huwa na nini ambacho mimi nakutana nacho, maana tesa na mimi nipeleke kambi.
Unakutana nacho kinakutesa. Okay.
Haikuwezekana. Nipeleka kambi, wazazi jua alikataa.
Kwa hiyo baada ya hapo akakuvisha hicho kitambaa chenye mafundo kwenye mkono.
Ni mafundo kwenye mkono.
Kikapotelea kwenye mkono.
Akaniambia leo kesho utakukuta leo usiku. Nikaambia mtanikuta leo usiku fanyaje? Tuje tukueleze hicho kitu hicho kitambaa kilichopotea kwenye mkono wako.
Yaani yule dada ndo anakuambia tutakukuta usiku nyumbani. Tukueleze maana hicho kitambaa kilichopotelea kwenye mkono wako.
Kwenye mkono.
Aha. Ambacho kina mafundo.
Kama mafundo saba.
Vitambaa vingapi?
Vilikuwa vyote vimefungwa mifundo saba saba.
Si unakumbuka hata pale wakati unanihadisia jana hukuniambia idadi.
Kwa saba vifundo.
Lakini wakati tunaomba, mpenzi mtazamaji, wakati jana tunamwombea pia baada ya siri hizo kuwa zimefichuka, na wakati tunaomba tunavunja madhabahu juu ya ile nguo ambayo ilikuwa imeunganishwa. Atakuja atazungumza baadaye. Mungu alifunulia kabisa kwamba kuna mafundo saba alikuwa ameyafunga, yaani nafsi yake, nafsi saba za majini zilikuwa zimeungamanishwa. Hiyo hicho kitambaa cha kuambia kwamba kilikuwa kwenye mkono, kuna nafsi saba za majini zilikuwa zimeungamanishwa kwenye vifundo vile. Ilikuwa ni vitambaa viwili, lakini mtu kwa ulimwengu wa roho ndio vinaonekana, lakini ulimwengu wa mwili huwezi ukaviona. Kwa hiyo baada ya kuomba pale tukaichoma na ile nguo, ndipo alipofunguliwa. Ndio maana unamuona leo yuko hivi na anatupa historia. Hebu tuendelee hapo mbele utaona. Amen. Ndio. Kwa hiyo ile nguo, kwa hiyo akaja usiku.
Nilipoenda shule nikaanza kujihisi vibaya. Mara mwili kichwa kinakuwa kizito ghafla. Nikasema hapa, nikaomba ruhusa mwalimu, naomba ruhusa niende nyumbani. Wakanipa ruhusa nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani hivyo hivyo kichwa nauma, inabidi naomba dawa ninywe, nikanywa dawa. Nianza kutapika kutapika kutapika.
Ukanywa dawa gani?
Nikichukua paracetamol.
Za paracetamol.
Peza.
Usiku nimelala kama kawaida. Kabla tumelala kwa ile bida ya saa 2, nikamwambia bibi, yaani nimeshindwa kusoma kabisa leo. Nikamuulizaje bibi, na leo ni jana nimeota ndoto mbaya, yani mbaya.
Uliota ndoto gani?
Yaani mimi nilikuwa natumia ndoto ili bibi anielewe hivi vitu ambavyo nakutana navyo kama ndoto ili live
Ah, unamwambia kama ndoto. Kumbe ni live. Ah, yani wewe unampa scenario kama ulikutana ni kama ndoto ili akuelewe vizuri.
kama ndoto ili anielewe.
Maana ukimwambia kwamba nimekutana kitu hiki live anakataa.
Anaweza akakataa.
Aha.
Mimi nimeota ndoto mbaya, bibi anasema usisimulie ndoto mbaya, waisimulie. Kasema mimi bibi namaanisha kukuambia hivyo. Bibi alikuwa kama vile nini amekasirika. Nikatulia sasa. Akasema haya, kama hutaki basi.
Kipindi hicho uko kidato cha ngapi sasa?
Niko cha pili.
Ndio umeingia kidato cha pili. Kwa hiyo kuanzia kidato cha kwanza mwezi wa 9 ule wa 8 wa 9 mpaka kidato cha pili bado unakutana na huyo mtu.
Na vitu.
Sawa? Na sasa hivi uko kidato cha ngapi?
Usiku sasa nimeingia kidato cha tatu.
Uko kidato cha tatu. Aha.
Tuliendelea hivyo hivyo, kwenye kuendelea hivyo hivyo, usiku sasa nimelala hiyo saa 1, saa 2, usingizi hamna kabisa, hiyo usingizi kumekata. Nawaza leo mtu akinikuta labda naweza nikauliwa. Nawaza kabisa atakuja.
Kwa sababu alisema atakuja. Aha.
Tena atakuja watu watatu. Akasema haya, we nani? Mtakuja na nani? Sasa mimi nitakuja, nikamwambia wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Amina.
Huyo mwanamke ndo anasema anaitwa Amina. Aha.
Alafu nikamwambia je, utakaye kuja naye? Nitakaye kuja naye aitwa Halima na Shamsa.
Alima Shamsa, yeye anaitwa Amina. Kwa hiyo wote hao watatu watakuja. Umeona mpenzi mtazamaji, nimekuwa nikihubiri sana na kufundisha habari hizi. Niliwaambia tumetoka imani za Kiislamu. Majina mengi ya Kiislamu mnayoyajua nyie, majina mengi ya Kiislamu ni majina ya majini. Majina mengi ya Kiislamu ni majina ya majini. Unapoambiwa jina Shamsa, jina Sharifu, jina Mwajuma, Maimuna, hayo yote ni mapepo, ni majina ya mapepo. Kwa hiyo marohani hayo ni moja ni miongoni, ndio maana nilikuwa nafundisha sana, nasema kuna aina 99, koo 99 za majini. Zipo koo 99 za majini na kila koo ina majina yake. Ni majini yote. Sasa anaambiwa kwamba atakuja yeye na Shamsa na nani? Na Halima. Na Halima kwamba watakuja, ila yeye anaitwa nani?
Amina.
Anaitwa Amina. Unaona mpenzi mtazamaji, ni siri nzito sana ambazo zimefichwa huko. Wewe ambao unakurupuka kuvamia imani hizo ambazo hujui zimetoka wapi. Okay, tuendelee. Karibu. Aha.
Usiku huo muda ilikuwa muda nikamuuliza bibi sasa hivi saa ngapi? Bibi baadaye kama vile ameshtuka na bibi sasa hivi akasema sasa hivi bibi saa ngapi niamke? Akaniambia sasa hivi ni saa 8. Nikakumbuka aliniambia mida ya saa 8 atakuja.
Aha.
Akasema hilo ndio limeisha. Akasema kwa kuna nini? Hamna, nilikuwa nakuuliza tu nijiandae kwenda shule.
Yaani hapo sasa umeshindwa hata kulala. Usingizi umeisha kwa sababu ya hofu kwamba huyu atakayekuja anakuja kwa namna gani na anakuja kufanya nini, si ndio?
Oh.
Yamkini anakuja kunichukua niue. Ulikuwa na hofu hiyo, si ndio?
Ndio. Baadaye bibi kama vile alipitiwa usingizi, yani sikuelewa kabisa.
Alifunikwa mzito.
Usingizi. Baadaye nikaona kama kuna nyoka tatu zinakuja kubwa.
Nyoka
Nyoka aina ya nyoka zinakuja. Mimi nikaanza kuita bibi, bibi yani haitiki atingishi.
hasikii.
Lakini wenyewe wakaweka uzio, wakapuliza dawa fulani hivi kama kutoka kwenye mdomo wao. Ikatoka rangi ya blue. Ikatoka kama vile duara likamzingira yule bibi yangu.
Yaani walipuliza kama vitu fulani vikatoka kwenye mdomo wao
Kama vile ile nyoka, zile nyoka.
kama pumzi fulani.
Pumzi, ile pumzi ile ndio ikaweka uzio, yani kama vile duara, kama vile ilivyo gozi.
Nini?
Kama ilivyo gozi mpira.
Mpila ikatengeneza duara fulani ila la blue, rangi ya blue.
Kwenye kile kitanda.
Ya.
Na mimi nikaanza kuita bibi bibi, yani hata kusikika hamna kabisa, hata akasema ita kabisa, ila hamna mtu atakayesikia leo. Kila mtu tumemwekea uzio.
Wamemfunga maana yake. Ili asisikie.
Akasema baadaye ndo wakapanda kitandani hivyo, na mimi nikaanza kujivuta kusogea pembeni.
Nyoka wale watatu. Unaona nyoka wanakuja.
Naogopa. Baadaye ndo akajibadilisha kama binadamu, amekunja miguu kama wanavyokaa Waislamu.
Kama wanavyokaa Waislamu tayatu. Hiyo wanaitaga tayatu.
Nikamwambia nyie mbona mmekuja hapa? Akasema jana si nilikwambia nitakuja leo saa 8, kwa hiyo tumefika. Wakasema begi lako la nguo liko wapi? Ya begi langu la nguo tena la nini? Nguo zangu tena za nini mnazitaka? Wewe tu begi lako. Nikakataa. Baadaye ndo akaamka Amina akaenda kuvuta nanili sanduku langu la nguo.
Huyo Amina.
Akaangalia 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 akakuta nguo hii.
Moja.
Na hiyo nguo nilikuwa naipenda sana kuivaa.
Ulikuwa unaipenda sana kuivaa.
Akasema jamani, chukueni nguo nyingine maana hii nguo naipenda mno. Yaani tena unaichukua hii nguo yangu naipenda, chukueni tu nguo nyingine.
Sawa.
Wamekataa, hii nguo tumeiteua kwa sababu naipenda sana kuivaa. Akasema nyie mmejuaje kama mimi naipenda hii nguo? Akasema sisi tunajua. Hivyo hivyo.
Mama, mama. Endelea. Okay. Hakuna mtu mwingine huko. Tunataka tuletee ile nguo ambayo tumeichoma usiku. Atuletee tuone yale majivu ili watu waweze kuamini. Watu wanaweza kadhani hichi tunachotengeneza hapa ni kama vile ni hadithi fulani. Hapana. Tunawaambia kitu halisi. Na hiyo nguo ndo jana imechoma baada ya kufunuliwa yote hayo. Tukaichoma moto, na baada ya kuichoma moto ndo amefunguliwa huyu binti. Hiyo nguo waliiteua, wakaipenda wao. Wakasema hii nguo sasa ndo naenda kuzungumza hapa kwamba hii nguo itakuwa na kazi gani. Atakuwa anaivaa ndo akawa anaivaa anaenda huko. Kwa hiyo karibu, ikawaje?
Baadaye wakachukua wakaja kwenye mkono wangu. Wakaweka wote watatu wakaweka vile vinanili mikono yao kwenye mkono wangu.
Yaani wote watatu wakakuwekea mikono hapo kwenye huu mkono.
Sio ambapo nilikuwa ameniwekea imepotea kile kitambaa wakakinyofoa kama yani walikitoa kama yani kikabaki kidonda.
Walikinyofoa kinini?
Kile kitambaa ambacho kilikuwa kwenye
Kile ambacho alikuwekea siku ile. Kilichopotelea huko. Kwa wakaja wakakinyofoa.
Wakaja wakinyofoa ikabaki kidonda. Baadaye yule mwingine akaanza kufanya kama vile nani hewa inatoka kwenye mdomo wake.
Hewa anaipuliza.
Kwenye ule mkono ule kule mkono akarudi kama kawaida, kile kidonda hakikuwepo tena.
Kikafutika. Wakaitoa kile kitambaa ambacho kilikuwa kina mafundo. Saba.
Baadaye ile nguo ndo akasema hii nguo sasa ndo akaanza kwenye mkono wa kushoto.
Wa nguo.
Ndo akaanza ile kile kitambaa kukizungusha kwenye kile nanili.
Kwenye ile ilikuwa gauni fulani. Gauni ambayo ulikuwa unaivaa kwenye mkono wa kushoto. Ndo akaanza kuizungusha kwenye mkono.
Baadaye ndo akaanza kuongea maneno wote wanaongea kama vile yani kama vile sijui ni Kiislamu sijui ni kinini kama vile Kiarabu.
Kiarabu.
Wakaanza kuongea wakaanza kuongea wakaanza kuongea.
Kama vile wanaomba, kama watu fulani wanaomba, kama dua fulani.
Baadaye hiyo nguo ikabadilika ikaanza kuwa rangi nyeupe. Ikaanza kuonyesha chata ile namba 666.
Ikaanza kuonekana chapa 666 Kwenye hiyo nguo pale.
Kwenye mkono ule. Ikaanza
Wakati wao wameishika ile nguo.
Wakati huo wameshika wote.
Ile nguo. Oh, kama sisi tulivyofanya, Mungu alivyotupa ufunuo jana. Tuliombea ile nguo tukaishika, tulikuwa wengi pale. Niliwaambia njooni tushike hii nguo, tuvunje madhabahu, tu disconnect, tumtenge na kuzimu, tuifute na hiyo namba 600. Na ndicho tulichokifanya. Kumbe na wao walifanya hivyo hivyo.
Na wakaanza kuongea maneno, ile nguo ndio ikaanza kubadilisha rangi, inaanza kubadilisha rangi, ikaanza kubadilisha rangi. Baadaye ikatokea aina ya nyoka, kaniambia je, vaa hii gauni. Akasema Kwenye ile gauni kwenye ule mkono.
Ikatokea nyoka.
Akasema mimi nivae la nyoka na niangalia hivi je akining'ata. Akasema unaogopa? Usiogope. Ile nyoka akaiondoa. Wakaipoteza kwenye ile gauni. Hivyo vaa tu hivi ile gauni. Nikaanza kuona mwili unaanza kubadilika magamba, magamba, magamba.
Ukaanza kuwa na wewe na magamba.
Nikaanza kuwa na magamba, magamba.
Hapo bibi yako amelala.
Amelala.
Haelewi kinachoendelea.
Haelewi.
Na mlikuwa mmelala kitanda kimoja?
Kitanda tofauti.
Ila mmelala chumba kimoja. Angalia mko.
Tuliendelea hivyo hivyo. Mimi kubishana nao baadaye ndo yani kama vile kitu kilinivuta sasa ndo nikakubaliana nao, wakiniambia hichi na nakubali, wakiniambia hichi nakubali. Wakiniambia twende huku tunasema twende.
Hapo sasa umeshabadilika kuwa nyoka.
Naanza kubadilika kuwa nyoka, ulimi nikitoa tu ulimi nje nakuwa kama vile nyoka unavyofanya hivyo hivyo nyoka.
Nyoka hivi.
Nikasema sasa hapo hapo baadaye ndo wakanishika mkono wote, mimi wakaniweka katikati. Tukaanza kutembea, wenyewe wakajibadilisha nyoka. Na mimi sikuelewa kama alinibadilisha. Nikaenda kujikuta duku niko kwenye kiti nimekaa, niko kwenye maji chini kabisa.
Chini ya bahari.
Nakuta kuna umati, kuna nyumba za kifahari. Sehemu ndio Yesu ilikuwa ya kutoa kafara, nimekaa kwenye kiti kama tulivyokaa hivi.
Sehemu ya kutolea kafara.
Tumekaa si kwenye hivi kama tulivyokaa hivi.
Ndio.
Pembeni yangu amekaa kijana, mimi nimekaa hapo, nimevaa mavazi tunafananisha wote.
Wote mna vazi sawa. Mavazi ya namna gani hayo?
Ilikuwa kama aina ya dhahabu.
Mavazi kama vile dhahabu. Umevaa mwili mzima.
Mwili mzima. Tukaendelea hivyo hivyo. Baadaye ndio ikafika muda wa kutoa kafara.
Weka pale.
Kafika muda wa kutoa kafara. Hivyo hivyo.
Ukafika muda wa kutoa kafara.
Wakaja watu.
Kafara namna gani?
Watu wanakuja kutoa ndugu zao.
Wanakuja kutoa ndugu zao. Watu kutoa kafara ndugu zao. Aha. Kwa namna gani?
Ile siku alikuwa mtu anakuja kutoa babake mzazi.
Huyo mtu. Aha.
Baadaye ndo nikaambiwaje, kwenye nguo ambayo tumevaa tumekuwekea kila kitu ambacho kinatumika katika nini? Katika himaya yetu. Akasema kitu gani? Fanya mkono wako wa kulia, angalia kwenye katikati ya huu mkono wako. Utaona kuna kioo. Hicho kioo yani we kioo hicho kioo kionyeshe kwa ishara, nikaambiwa onyesha hapo juu. Na nikaonyesha kweli kioo kikatoka kwenye mkono kikaelea hapo juu.
Yaani kikatoka hapo kwenye kiganja cha mkono kikaenda pale hewani kikaelea.
Kaelea.
Aha.
Baadaye ndo mtu akasema, ukaanza kuita majina. Sasa sikujua majina gani ambayo kaita, akasema anayekuja leo kutoa kafara nani, ndo akatoka.
Aha.
Akatoka tu, yani ni mdada. Mimi kama ni Mwafrika ila ni mweusi yeye.
Ni mweusi.
Lakini.